Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake, huyo sasa ndo Nanga.
Mume huyo.
Mm.
Sasa mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Mm.
Baadaye nitoka kwenye vikoba nitapitiza zangu kwenye shughuli. Kwa hapa naweza nikarudi saa mida saa 6 saa 7 usiku. Au kama nikichelewa pia naweza, ila sidhani kama nitachelewa. Lazima nitarudi tu nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia tu hivyo.
Hapo ndo unaniambia, unanipa taarifa ama inakuwaje?
Sasa mume wangu hapo si ndo nakwambia ili unipe ruhusa.
Mimi na wewe nani mwanaume?
Wewe.
Wewe ndo umenioa mimi au mimi ndo nimekuoa wewe?
Sasa mume wangu mbona unaita nongwa za ajabu jamani? Hapo mimi si nimekuomba tu ruhusa, ni kitendo cha kuniruhusu niende basi.
Nimekuuliza swali, mimi ndo nimekuoa wewe au wewe ndo umenioa mimi?
Wewe.
Unawezaje kujipangia vitu kama hivi?
Yaani eti nikienda kwenye vikoba napitia kwenye harusi, inawezekana nikarudi ama nikarudi saa 6 usiku.
Haya, sawa, hamna kwenda.
Mume wangu mimi siendi kulala, narudi.
Tunabishana?
Unanifanyia hivyo lakini mume wangu.
Hakuna kwenda sehemu yoyote kuanzia kwenye vikoba mpaka kwenye shughuli. Au kuna namna ambayo wewe unataka unielekeze mimi? Au kuna namna wewe unataka unitume mimi? Haya, nikukute hapo. Msitoke.
Nanga ni mtu fulani.
Hivi kwa nini wewe hutaki kunisikiliza?
Ah, mimi sitaki bwana mambo hayo. Mimi nishakwambia kitu kimoja basi uelewe.
Wewe je, una matatizo gani lakini mbona unakuwa hivyo? Eh? Wewe mtu aina gani? Kwa hiyo mimi naongea na wewe unatoka nje, uwape watu faida, si ndio? Haya, wape watu sasa faida. Si umeamua kuwapa watu faida, wape faida.
Nasra, tutakosana ujue. Tutakuja kufikia pabaya mwisho tupigane ujue. Mimi sipendi hayo mambo.
Hivyo mwanamume una akili kweli? Nisubiri nisubiri nini? Yaani unajua kama nimekuchoka, nimekuchoka vibaya mno. Yaani natamani niondoke hata sasa hivi. Wewe mwanamume gani? Kuhudumia huhudumii. Haya basi nifanyie kitu chochote pia hauwezi. Kwa nini?
Sasa mimi nishakwambia bwana, hapa unachokitaka sawa, nimekusikia na nimekuelewa. Hapa natoka naenda zangu kazini. Kama nitapata nakuletea, kama nitakosa basi kuwa mvumilivu, subiri siku nyingine. Kwani si ndo ambacho tumeongea? Wewe unaanza kupiga kelele tantalila nyingi kwa ajili gani?
Ah, hapana. Hivi unajielewa wewe? Unachokiongea unakielewa? Sasa sikia nikwambie, kama huwezi kuishi na mimi, nipe talaka yangu kwetu niende, sishindwi. Yaani hata sasa hivi nina uwezo wa kwenda kwetu.
Alafu ujue mimi sitaki kabisa kukosana na wewe. Yaani sitaki kabisa hayo mambo. Unapoelekea tutafikia pabaya. Nisikilize, nishakwambia mimi natoka hapa naenda kuhangaika. Wewe kaa hapo nisubiri. Basi full stop. Sitaki makelele ujue.
Huo muda kukusubiri wewe sina. Sasa wewe si unajitia wazimu, mimi mwenzio mwanda wazimu mara mbili yake. Si unijui, ngoja nikuoneshe.
Sasa unionyeshe nini? Wewe unanitishia mimi maisha? Afu wewe mtoto kumbe wewe unijui. Mimi na undugu na serikali na ninajuana watu hapo serikalini. Huwezi ukani
Maana wewe kumbe mimi haunijui. Sasa sikia nikwambie.
Uko serious?
Ah, subiri.
Sikia Nasra.
Wewe. Sikia nikwambie. Hiyo talaka hiyo utaniletea nyumbani au utanitumia kwenye simu?
Na sikiliza. Wewe mwanamke. Ah, nenda. Nenda na maisha yako. Wewe si unajifanya kwamba wewe ndo mwanamke shupavu, wewe ndo komando jide, kwamba wewe unaweza kujitegemea. Nenda, afu hivyo vitu uone kama utavipata ukiwa peke yako. Mshamba wewe. Kwanza ngoja nimtafute na udada huu. Hajikuta shogangu katulia, kakangu muoe tu, si nini. Afu wanawake wakutafutiwa hawa. Ngoja nimpigie. Wapatikani tena. Unamfuata huko huko kwake.
Hodi.
Karibu. Brother. Karibu ndani.
Mimi sina hata haja ya kuingia ndani kwanza. Nishavurugwa hapa nilipo.
Kusha kucha huko eh?
Mimi nishavurugwa bwana hapa.
Ay.
Yaani umeona mambo anayonifanyia yule shoga yako. Vitu anavyovifanya. Yaani vitu anavyovifanya ananiona mimi mjinga hujui. Yaani anaona kama yeye kazaliwa kuja hapa duniani kunipelekesha mimi. Yaani yeye kama yupo hapa kwa ajili ya kuniendesha mimi. Yaani ananifanya mimi kama toi sasa. Yaani mimi mtu fulani ambaye sijielewi. Umeona? Wakati mimi nikipiga window akili yangu, naona kabisa kile ni kama kimbu.
Sawa ndugu yangu. Maana kumefika unaongea tu. Shida ni nini?
Shida amezingua, shida kazingua kwa sababu gani? Anakuwa so msikivu afu anipi mimi nafasi ya kujielezea na kutoa maamuzi. Mtu bana anataka kitu. Kitu anataka leo. Namwambia bwana leo mimi hali yangu ipo vibaya, subiri kesho kutwa, au anataka hiki subiri. Eti anaanza kunifokea kiasi kwamba sasa anapandisha sauti. Yaani ndo anakuwa na sauti kubwa hadi majirani wakisikia anaona kama yeye ndo mwanaume.
Sawa, lakini
Mwanaume nani sasa paka anipandishie sauti hivi papa? Maana yake nini sasa? Tumezinguana leo, tumezinguana kinoma kiasi kwamba yeye kaondoka zake. Na mimi nikasema ngoja nije kwa dadangu, nije nikuambie.
Sawa, umejaribu kukaa chini ukazungumza naye?
Ongea na shoga yako. Ipo siku nitakuja ujue nije kumkamata hivi. Wewe sijai kumkamata nikasema hivi nimuwashe hata bao la shingo moja hivi akili mkae sawa. Sijawahi kumpiga ujue.
Hivi unajua ndugu yangu una shida? Nakujua vizuri wewe. Kwa sababu ukianza kuongea uachi maneno. Huna kituo. Lazima ugomvi uwepo kwenye ndoa.
Kwa hiyo unamtetea, si ndio?
Mimi simtetei, ila nakwambia kwa sababu nakufahamu vizuri. Kakaangu wewe nakujua.
Wewe mimi ndugu yangu ujue.
Najua, ndio maana nakwambia ukweli. Kuna muda ukweli unaponya.
Wewe unamtetea, hamna kitu chochote bwana. Miaka yote mimi niloishi naye kwenye ndoa kiasi kwamba mimi si ndo mmewe, basi yani sikilize mimi, afu unakaa unamtetea kiasi kwamba wewe unaona kama mimi ndo nimezingua, si ndio?
Sasa wewe cha kufanya, kaeni chini myazungumze, myamalize.
Mimi siwezi kuzungumza.
Ndoa zina uvumilivu.
Siwezi kuzungumza naye.
Kama mnaamua kupigana sasa, piganeni za juu juu, sishikane. Vipi?
Kaja hapa shemeji yako anamlalamikia mke wake, lakini anapoongea hanipi hata kituo. Ni anaongea mpaka anamwambia shida utakuwa unayo wewe. Hem, jaribu kumsikiliza.
Umeona shemeji? Umeona yule mke wangu?
Nyamaza kwanza, eh?
Shida ipo hii? Shida moja. Anisikilizi afu anipi nafasi mimi kama mme. Yeye anataka kitu. Anataka kitu, naambia bwana siku fulani mimi kitu nakutimizia. Naomba hela bwana, hiyo hela kama nao nampaga. Kama sina naambia bwana subiri siku fulani. Eti anataka muda huo huo kiasi kwamba inafika sasa siku nyingine tunabishana, kama leo ananipazia sauti mpaka majirani wote wanajua yani yeye ndo mwanaume. Sasa si dharau hizo.
Sawa. Wewe ningenyamaza kwanza, wanaume wazungumze. Sasa wewe unajua sio hata tuzungumze vipi. Mwanaume ameumbwa kuongoza. Mwanamke anatakiwa atii, aheshimu na afatishe.
Yule anitii.
Anatakiwa akutii wewe. Sawa sawa? Na kama wewe akutii, anamtia nani? Sijui unanielewa? Mwanaume hajaumbiwa mwanamke mmoja. Mungu hajaumba mwanaume wa design hiyo. Mwanamke mmoja ni mama yako peke yake. Sawa sawa? Hiyo lazima ikae kwenye kichwa chako. Hakuna mwanaume ambaye analizika na mwanamke mmoja. Hayupo kwenye ulimwengu. Hayupo.
Hapo mume wangu unataka kusemaje?
Wanaume wanazungumza. Sawa? Umeona kwenye mpira kuna sabu. Kwa maana kuna namba 7 ikiumia, kuna namba 7 nyingine nje. Kazini kuna shifti. Sawa sawa? Kila sehemu kuna replacement. Ina maana wewe hapo leo huyo mtu alivyoondoka, ina maana kuna mtu alikuwa anaingia. Sawa? Hao ndio wanaume. Yaani mwanaume hawezi akayumbishwa yumbishwa. Mwanaume kakaa hivi, na ndio maana ameumbwa kuwa kiongozi. Mwanaume ndo anamuongoza mwanamke. Mwanaume akisema ndio ni ndio, hatakiwi hata kunguru aseme sio. Sawa? Wewe nani ambaye unapanga mipango yako, unapanga mikakati yako, mtu anaenda anaivuruga na wewe unakubaliana nayo. Alafu ulivyokuwa bwege sasa shemeji, vitu vya kiume unaenda kukaa na mwanamke mnajadiliana, anakupa mawazo gani?
Bosi shoga yake ndo.
Swala sio ushoga, swala ni mazungumzo.
Hayo mazungumzo yako ulipaswa ukae na wanaume wenzio, mjadiliane namna gani mwanamke amefanya ili mambo yafanyaje yaende. Yeye atazungumza nini hapa zaidi ya kusema kaombe msamaha? Mwanaume akosei, sawa? Mwanaume akosei, mwanaume ndio yeye kichwa cha familia. Wewe unakaa unayumbishwa kipumbavu pumbavu. Siku nyingine unatafuta muda, mnakaa na wanaume wenzio, mnajadili mambo kama hayo.
Kwa hapo ni sub au shift?
Sabu, shift, replacement. Mwanaume aliziki na mwanamke mmoja. Wewe ukimaliza uje ndani tuzungumze.
Huyu anakudanganya mwenzako.
Kama kawa.
Yaani anakupoteza na kuvunja ndoa yako mwenyewe. Shauri yako kutakulana. Mimi nikamalizane naye.